Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm testing my voice.
Najaribu sauti yangu.
Amen.
Amina.
Somebody asked me to sing a song.
Mtu fulani aliomba niimbe wimbo.
I am sorry I can't sing.
Nasikitika siwezi kuimba.
But for talking, I'd rather whisper.
Lakini kuongea ni afadhali, naweza kugugumiza, kuvumisha kwa kugugumiza.
But singing needs a better voice.
Kwenye kuimba kunahitaji sauti bora zaidi.
Let us pray.
Hebu tuombe.
Heavenly Father, we thank you.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru.
You have been good to us, Lord.
Wewe ni mwema sana kwetu Bwana.
Your purpose has been accomplished.
Kusudi lako limetimizwa.
We have feasted at your table.
Tunakula mezani pako.
You have blessed us tremendously, Lord.
Umetubariki kwa siku zote hizi Bwana.
You have saved the lost.
Jinsi gani unaponya, unaokoa waliopotea.
You have healed the sick.
Utaponya wagonjwa, umeponya wagonjwa.
We thank you for that, Lord.
Tunakushukuru kwa ajili ya hayo Bwana.
And any need that is not yet met,
Na hitaji lolote ambalo bado halijafikiwa,
may you meet it in this service, Lord.
Bwana, hebu na ulifikie katika ibada hii.
We surrender ourselves to you,
Tunajisalimisha wenyewe kwako Bwana,
and we want to perform your will.
na tunataka kutenda yaliyo mapenzi yako.
Let the Holy Spirit have his way.
Roho Mtakatifu na awe na njia yake.
In the name of Jesus Christ our Lord.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amina.
Now we are going to read from the book of Deuteronomy
Sasa tunaenda kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati
and the Chronicles.
na Mambo ya Nyakati.
Deuteronomy chapter 4, verse
Kumbukumbu la Torati sura ya 4.
29.
Sura ya 4 mstari wa 29.
Don't mind about the voice, it will get better as we get along.
Msijali kuhusiana na sauti yangu, itaimarika kadri tunavyoendelea.
But if from thence thou shalt seek the Lord thy God, thou shalt find him, if thou seek him with all thy heart and with all thy soul.
Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote.
You see, we are told to seek the Lord
Unaona? Tunaambiwa kumtafuta Bwana
with all our heart
kwa moyo wetu wote na kwa nafsi yetu yote.
and with all our soul. I'm about that word, seeking God.
Nipo kwenye hilo neno kumtafuta.
First Chronicles 16:10.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:10.
Glory ye in his holy name. Let the heart of them rejoice that seek the Lord. Seek the Lord and his strength. Seek his face continually.
Chapter 10, chapter 16.
Yeah, 16 verse 10.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari ule wa 10. Anasema, jisifuni kwa jina lake takatifu na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
You may be seated.
Mnaweza kuketi.
And while you are seated,
Na wakati mmeketi,
we can also add Acts 17:27.
tunaweza kusoma tena Matendo ya Mitume,
That they should seek the Lord.
ili kwamba watakapomtafuta Bwana, Acts
17:27.
Matendo 17, Matendo 17,
That they should seek the Lord if haply they might feel after him and find him, though he be not far from every one of us.
ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawawi mbali na kila mmoja wetu. Hawi mbali na kila mmoja wetu.
Amen.
Amen.
Let us also add Matthew 5:6.
Tusome tena Mathayo 5 mstari wa 6.
Blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Amen.
Amina.
I want to say you are a wonderful people.
Nataka kusema ninyi ni watu wazuri sana.
And you love God.
na mnampenda Mungu.
And may the Lord bless you for that.
Na Mungu awabariki sana kwa ajili ya hilo.
I know you have a lot that you could have gone to do at home,
Najua mna mambo mengi ambayo mngeweza kufanya huko nyumbani,
but still you have sacrificed and remained for this last service.
lakini mmejitolea na kubaki hata hii ibada ya mwisho.
You have been with us throughout from the beginning, some of you.
Wengi baadhi yenu mmekuwa pamoja nasi tangu siku ya kwanza,
Yeah, because the attendance has been good right from the beginning.
kwa sababu mahudhurio yamekuwa mazuri tangu tulipoanza.
And that shows a people who love God.
Na hiyo inaonyesha kwamba ninyi ni watu mnaompenda Mungu.
Amen.
Amina.
And I'm going home satisfied
Nami naenda nyumbani nikiwa nimetosheka
that God has done what he wanted to do.
kwamba Mungu ametenda kile alichotaka kitendwe.
Amen.
Amina.
These are some of the meetings
Hii ni baadhi ya mikutano
that I've ever preached when I really feel the presence of God.
ambayo nimewahi kuhubiri nikiwa hasa na hisi uwepo wa Mungu sana sana.
So much. Where I am not struggling to preach,
Mahali ambapo situmii nguvu nyingi kuhubiri,
where I'm not wondering what to say,
mahali ambapo sitangitangi kujua cha kusema,
but where there is an easy flow
lakini kuna mtiririko ulio rahisi
and the Holy Spirit speaking
ambao Roho Mtakatifu ananena
and doing His will.
na kufanya mapenzi yake.
I thank God for that.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo.
Once again, how many would want me to take their greetings to Kampala?
Kwa mara nyingine tena, wangapi wanataka nipeleke salamu zao Kampala?
Amen.
Amina.
If the Lord tarries, He will allow us to meet again.
Kama Bwana atakawia, ataturuhusu tukutane tena.
Amen.
Amina.
And I believe before He takes us home,
Naamini kabla hajatuchukua kwenda nyumbani tutakutana tena.
we shall meet again. But if not, we shall meet at His feet.
Lakini kama hatutakutana, tutakutana miguuni pake.
Amen.
Amina.
So, I'm going to talk about
Sasa tunaenda kuzungumza kuhusu
seeking the baptism of the Holy Ghost.
kutafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu.
The scriptures that we have read
Andiko ambalo tumesoma,
had that common thing of seeking the Lord.
maandiko yote tuliyosoma yanazungumzia jambo hilo moja, kutafuta uso wa Bwana.
You know, some people twist the words of the prophet
Unajua baadhi ya watu wanapindisha maneno ya nabii
and they end up misleading people.
na wanaishia kuwaongoza watu vibaya.
They say you cannot seek God.
Wanasema hauwezi ukamtafuta Bwana,
It is God who seeks you,
ni Mungu anayekutafuta wewe, jambo ambalo ni kweli.
which is true. But when God seeks you,
Sasa wakati Mungu anapokutafuta,
He puts a hunger in you
anaweka njaa ndani yako ya kumtafuta yeye.
to seek Him. You seek Him because He has sought you.
Unamtafuta yeye kwa sababu amekupata.
Amen.
Amina.
It is loving God.
Yeye ni Mungu wa upendo.
It is like loving God.
Ni kama vile kumpenda Mungu.
A man, a human being naturally,
Mtu kwa kawaida
in his fallen Adamic, fallen nature,
katika hali yake ya kuanguka kwa Adamu hampendi Mungu.
he doesn't love God. But when God first loved you,
Lakini wakati Mungu alipokupenda wewe kwanza,
He causes you to love Him.
anakusababisha wewe umpende.
That's why we sing,
Hiyo ndio sababu tunaimba nampenda nampenda,
I love Him, I love Him, because He first loved me.
kwa sababu yeye alinipenda kwanza
And He purchased my salvation on Calvary's tree.
na kanunua wokovu wangu katika mti Kalvari.
When God seeks man,
Wakati Mungu anamtafuta mtu,
He causes man to seek after him.
anamfanya huyo mtu amtafute Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So people will think, I will not say I'm seeking the face of the Lord.
Kwa hiyo mtu anasema mimi sitasema namtafuta uso wa Bwana, siwezi kumtafuta Bwana.
I can't seek God. The scripture has told you, if you seek Him with all your heart, you shall find Him.
Maandiko yanasema ukimtafuta kwa moyo wako wote utampata.
Amen.
Amina.
Now, do we seek the baptism of the Holy Ghost?
Sasa Eti tunatafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu?
I don't know how it is here in Tanzania,
Sijui jinsi ilivyo hapa Tanzania,
but in our country we have people who teach that you can't seek the Holy Spirit.
lakini kule nchini kwetu kuna watu wanafundisha kwamba huwezi ukatafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu.
That you just continue coming to church and feeding on the word, feeding on the word, feeding on the word.
Kwamba unaendelea kuja kanisani na unakula neno, unakula neno, unakula neno.
And every portion of the word you eat is the Holy Spirit, Holy Spirit.
Na kila kipengele cha neno unachokula Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Until one day it will fail.
Hata wakati fulani anafika mahali anajaa.
Hey, there is that teaching in the message churches.
Hiyo fundisho katika makanisa ya ujumbe.
I want to say right away
Nataka kusema moja kwa moja kwamba hilo ni fundisho la uongo.
that that's a wrong teaching. We are going to see by the prophet
Tutaenda kuona kupitia nabii
that you have to seek the Holy Ghost.
kwamba lazima utafute Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
What the Branham Tabernacle needs is a revival.
Kile maskani ya Branham inahitaji ni uamsho.
They need a revival and the filling of the Holy Ghost.
Maskani hayo yanahitaji uamsho na kujazwa kwa Roho Mtakatifu.
Now that's the great need of the tabernacle.
Sasa hilo ni hitaji kuu la maskani.
Even the tabernacle,
Hata
the prophet said that was a great need.
katika maskani yake anasema hilo lilikuwa ni hitaji kuu.
Don't tell me it's not a need in Mtongani.
Usiniambie kwamba hilo sio hitaji katika maskani ya Mtongani.
Don't tell me it's not a need in Speckled Bird Tabernacle Kampala.
Usiniambie kwamba hilo sio hitaji kwa maskani ya Speckled Bed kule Kampala.
It's a great need.
Ni hitaji kuu.
Some of the finest people in the world come here.
Baadhi watu wazuri sana ulimwenguni wanakuja hapa,
But what we need is the baptism of the Holy Ghost.
lakini kila tunahitaji ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
I feel it, can tell it.
Ninahisi jambo hilo, naweza kulisema,
And as soon as we return back,
na punde tu tutakaporudi, kama Bwana akipenda,
if the Lord willing, we are going to have a revival for that very purpose.
tutaenda kuwa na uamsho kwa ajili ya kusudi hilo hasa,
That the members of this tabernacle,
kwamba washirika wa maskani haya,
where people were seeking the Holy Ghost,
mahali ambapo watu walikuwa wakimtafuta Roho Mtakatifu,
might come in and receive instructions
wanaweza kuja na wapokee maelekezo na kila kitu kingine.
and everything else. Prayer meetings in here
Mikutano ya maombi ndani hapa kumpokea Roho Mtakatifu,
to receive the Holy Ghost. That the church might get back into the will of God
kwamba kanisa liweze kurudi tena katika mapenzi ya Mungu
and move on with the program of God
na lisonge mbele na mpango wa Mungu
as it moves on.
kadiri linavyosonga mbele.
It means the church gets into the will of God.
Inamaanisha kwamba
It gets into the will of God.
kanisa linaingia katika mapenzi ya Mungu
And it moves with the program of God
na linasonga pamoja na mpango wa Mungu
by the baptism of the Holy Ghost.
kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
While this, let me still announce the places I'm reading.
Labda nitangaze mahali ninaposoma.
53, 11, 29,
53 mwezi wa 11 tarehe 29 A.
A. The faith that was once delivered to the saints.
Imani ambayo ilitolewa mara moja tu kwa watakatifu.
While doing this,
Katika kutenda hili,
how many ministers are in here that believe that the baptism of the Holy Ghost is for the believer today?
ni wangapi wa wahudumu mlioko hapa ambao mnaamini kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya muaminio leo hii?
He says, raise your hand.
Anasema inueni mikono yenu.
Ministers of the gospel, would you all walk right around here with these people?
Wahudumu wa Injili, mnaweza kusonga hapa mbele pamoja na hawa watu.
You see, as to those who believe that the baptism of the Holy Spirit is still for the people today.
Unaona, alikuwa anauliza wale ambao wanaamini kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu ungali ni kwa waaminio leo.
Because even that time,
Kwa sababu hata wakati huo
there are those who didn't believe it.
kulikuwepo na wale waliokuwa hawaamini.
They believed it ended in the book of Acts.
Waliamini kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu uliishia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
Unfortunately, even today in the message we have that.
Hata kwa bahati mbaya leo katika ujumbe tuna watu wanaoamini jambo hilo.
But I'm one of them who believe
Lakini mimi ni miongoni mwa wale wanaoamini
it has never changed.
kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu haujawahi kubadilika.
The way they got him in the Bible,
Vile walivyoupokea katika siku za Biblia, katika kitabu cha Matendo,
in the book of Acts, it has never changed.
haujabadilika.
Now, to you believers who are standing here,
Sasa kwa ninyi waaminio mnaosimama hapa
seeking the baptism of the Holy Spirit,
mkiutafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu,
he had called those who wanted to be filled with the Holy Spirit,
aliwaita wale waliokuwa wanataka kujazwa na Roho Mtakatifu
and he called the ministers who believe it
na akawaita wahudumu wanaoamini
to come around.
waje pamoja.
Amen.
Amina.
And to you believers who are standing here,
Na kwenu nyewe waamini mnaosimama hapa
seeking the baptism of the Holy Spirit.
mkiutafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu,
So, do you mean believers have to seek it?
sasa mnaamini waaminio wanapaswa kutafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu?
Yes. Then he says, I'm very grateful for you.
Ndio. Nabii anasema nina shukrani sana kwa ajili yenu.
Now, I believe that the church that has been well taught in this subject,
Sasa ninaamini kwamba kanisa ambalo limefunzwa vizuri juu ya somo hili
it has two categories of people.
lina makundi mawili ya watu,
It will, or maybe three, like it's already three kinds of believers.
labda makundi matatu, ambavyo kama imekuwa daima kuna waaminio wa aina tatu.
It has those who have the Holy Spirit.
Kuna wale ambao wanaye Roho Mtakatifu,
It has those who are seriously seeking.
kuna wale ambao wanatafuta kwa kumaanisha au kwa bidii,
It has those who don't mind.
kuna wale ambao hawajali,
They don't mind. They don't understand.
hawajali, hawaelewi.
Amen.
Amina.
But the church
Lakini kanisa
must have these three people.
lazima liwe na watu hawa aina hizi tatu.
This group, these two groups,
Haya makundi mawili haya,
those who have received,
wale waliopokea,
those who are seeking,
wale wanaotafuta
and those who maybe don't mind.
na wale ambao labda hawajali.
In my church,
Kanisani kwangu
I preached when I started my ministry.
nahubiri, wakati nilipoanza huduma
I preached for 7 years.
nilihubiri kwa miaka 7
And I was preaching the baptism of the Holy Spirit.
na nilikuwa nikihubiri ubatizo wa Roho Mtakatifu,
But I had never seen someone receive the Holy Ghost in a midst.
lakini sikuwahi kuona mtu fulani aliyepokea Roho Mtakatifu miongoni mwetu.
But people were seeking.
Lakini watu walikuwa wakimtafuta,
And then one evening,
na pengine jioni moja
the Holy Ghost started falling in the church.
Roho Mtakatifu alianza kushuka kanisani
And people started receiving the Holy Spirit.
na watu wakaanza kumpokea Roho Mtakatifu.
Sister Mulokozi Pendo was among them.
Dada Mrokos alikuwa ni mmoja wao.
No, Pendo is her daughter.
Mtoto wa dada Mrokos alikuwa ni mmoja wao.
Yeah, she was with us in Kampala.
Alikuwa pamoja nasi Kampala wakati huo.
And we can never forget that evening
Na hatutasahau jioni hiyo
when people started receiving the baptism of the Holy Spirit.
watu walipoanza kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu,
And there was a great revival.
na kulikuwa na uamsho mkuu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So you cannot have a church
Kwa hiyo huwezi kuwa na kanisa
where no people seeking the Holy Ghost,
mahali ambapo watu hawatafuti Roho Mtakatifu,
unless they all have received.
lisipokuwa labda wote wawe wamepokea.
But if there are people who have not received
Lakini kama kunao watu ambao hawajapokea
and they are not seeking, it shows there is something wrong.
na hawamtafuti, inaonyesha kuna jambo fulani kasoro.
Praise God.
Bwana asifiwe.
In the church,
Kanisani
we should have people who know they have received it.
kunapaswa kuwe na watu ambao wanajua wamempokea.
We should have people who know they haven't.
Kunapaswa kuwe na watu ambao wanajua hawana.
Amen.
Amina.
And that is not a strange question.
Na hilo sio swali la ajabu.
Brother Branham used to ask
Ndugu Branham alikuwaga anauliza,
how many people here who have received the Holy Ghost?
ni wangapi watu hapa ambao wamepokea Roho Mtakatifu?
They would raise.
Wangeinua mikono yao.
And then he said, how many people are seeking or who haven't?
Na wangapi ambao wanamtafuta na au hawana, lakini nao pia waliinua mikono.
They also raise their hands. Maybe before we end this service, we might ask.
Labda kabla hatujamaliza ibada tutauliza pia.
So you should be knowing your condition.
Kwa hiyo lazima ujue hali yako.
Now to you believers who are standing here seeking the baptism of the Holy Spirit,
Sasa kwenu ninyi waamini mnaosimama hapa mkitafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu,
I am very grateful for you.
nina shukrani sana kwa ajili yenu.
I am grateful that what little ministry the Lord has given me here
Nina shukrani kwamba huduma hii ndogo ambayo Bwana amenipatia hapa imekuwa na matokeo, nanyi mmeiamini.
has been effective, and you've believed it. God will surely bless you for it.
Mungu kwa hakika atawabariki kwa ajili ya jambo hilo.
As a humble servant,
Nikiwa kama mtumishi mnyenyekevu,
I've done what I know how to represent my Lord.
nimefanya jinsi yote ninayojua kumwakilisha Bwana wangu.
And I say to you in the name of Christ Jesus,
Nami nawaambia kwa jina la Kristo Yesu
He is standing here. He's standing right here now.
ambaye amesimama hapa sasa hivi,
He will give each one of you the baptism of the Holy Spirit.
atawapatia kila mmoja wenu ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Now, the thing you have to do,
Sasa jambo upaswalo kufanya ni kipawa,
it's a gift. It isn't of faith.
sio jambo la imani,
It's a gift.
ni kipawa.
It doesn't come, you say, well, I believe I've got it.
Haiji unasema vema ninamwamini.
No, what it says that it isn't of faith.
Anaposema sio kwa imani au jambo la kuamini,
It is like you can still be feeling a sickness,
ni kama vile kwamba unaweza ukawa unahisi ugonjwa
but you say, I'm healed by faith.
lakini unasema nimeponywa kwa imani.
No.
Sio hivyo. Sasa inapofikia jambo la Roho Mtakatifu
With the Holy Spirit, you don't say, I have it by faith.
husemi ninaye kwa imani.
If you would say that, then if you're not married, you can say, I'm married by faith.
Kama ungesema hivyo, sasa ukisema hivyo swala la kuoa unaweza ukawa hujaoa ukasema nimeoa kwa imani.
No.
Hapana.
It is little.
Ni jambo kabisa.
Amen.
Amina.
God just gives it to you.
Mungu anakupatia tu,
Not because you believe it,
sio kwa sababu unaamini,
because God gives it to you.
ni kwa sababu Mungu anakupatia.
But you've come asking Him for it.
Lakini uje ukimwomba Mungu kwa ajili yake.
And He, blessed are they that hunger and thirsty for righteousness,
Na heri walio na njaa na kiu ya haki, kwa kuwa watajazwa.
for they shall be filled. God will give you the Holy Spirit.
Mungu atawapeni Roho Mtakatifu.
What is the approach to receive the Holy Spirit?
Sasa namna gani tunakaribia kupokea Roho Mtakatifu?
Hunger and thirsting.
Njaa na kiu.
Hunger and thirsting.
Njaa na kiu.
That will give it to you.
Hiyo itakutoa Roho Mtakatifu, itakupatia Roho Mtakatifu.
He continues and says, I want you open your heart and say,
Anaendelea kusema, nataka mufungue mioyo yenu na kusema,
Father dear,
mpendwa Baba, mimi ni mwamini,
I'm a believer. I am your child.
mimi ni mwanao,
And I now want the Holy Spirit to come into my heart.
na sasa nataka Roho Mtakatifu aje moyoni mwangu.
I lay all the world on the altar.
Naweka ulimwengu wote madhabahuni,
I lay everything on the altar.
naweka kila kitu madhabahuni.
Now, while you are standing here,
Sasa wakati mmesimama hapa,
many of you weeping,
wengi wenu mkilia
the tears rolling down your cheeks.
na machozi yanatiririka mashavuni mwenu, huyo ni Roho Mtakatifu.
That is the Holy Spirit. But listen now.
Lakini sikiliza sasa,
These people had come in front,
hawa watu walikuwa wamepita mbele
and the tears were rolling,
na machozi yanatiririka mashavuni na wanaomba, na nabii anasema huyo ni Roho Mtakatifu.
and they were praying. And he says, that is the Holy Spirit. That's Him on you right now.
Huyo ni yeye akiwa juu yako sasa hivi,
Just wanting to fill your life.
akitaka tu kujaza maisha yako.
He did not say they have received.
Hakusema kwamba kwa sababu wanalia wamepokea.
He said that is the Holy Spirit on them,
Alisema huyo ni Roho Mtakatifu yuko juu yao
wanting to fill them.
akitaka kuwajaza.
Amen.
Amina.
If the audience back there could only see this scene standing here.
Kama kusanyiko kule nyuma lingeweza kuona mambo haya yakitokea hapa.
Young ladies, young men, elderly people,
Wasichana, wavulana, watu wazee,
the tears just rolling down their cheeks.
machozi yakitiririka mashavuni mwao,
The Holy Spirit is hovered out.
Roho Mtakatifu anawaatamia.
He is the angel of God standing right here.
Yeye ni malaika wa Mungu akisimama hapa hapa.
Isn't
Je, sio?
5 feet above their head right now.
Hata hayuko zaidi ya 5 juu ya vichwa vyao sasa hivi.
The very angel
Malaika yule yule
you see on the picture
mnayemuona katika picha
standing right here above them right now.
amesimama papa hapa juu yao sasa hivi.
The devil is fighting the word.
Shetani anapambana na neno, lakini ni muongo.
The liar.
Yeye ni muongo.
Yes.
Ameshindwa.
The defeated enemy.
Yeye ni adui aliyeshindwa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We can even preach without this.
Tunaweza hata kuhubiri bila hii.
Amen.
Amina.
See?
Naona
The angel you see on the picture
malaika huyo mnayemuona kwenye picha
standing right here above them right now.
amesimama papa hapa juu ya vichwa vyao sasa hivi,
Just ready to pour himself into every believer.
akiwa tayari kujimimina mwenyewe juu ndani ya kila mwamini.
So,
Kwa hiyo
what is that angel of the Lord is talking about?
sasa huyo malaika wa Bwana anayemzungumzia ni nani?
He said the one on the picture.
Alisema ni yule aliye kwenye picha.
That angel of the Lord is Jesus.
Huyo malaika wa Bwana ni Yesu.
The pillar of fire.
Ile nguzo ya moto
He was seeing it on the top of the people,
alikuwa anaiona ikiwa juu ya watu,
wanting to pour himself into them.
akitaka kujimimina mwenyewe ndani yao.
That means
Hiyo inamaanisha Roho Mtakatifu,
that is what you receive.
hicho kitu ndicho unachopokea.
Amen.
Amina.
The pillar of fire.
Nguzo ya moto,
We want to wear it, we want to hang it, we want to raise it. That is fine.
hiyo nguzo ya moto tunataka kuivaa, tunataka kuining'iniza, hiyo yote ni sawa.
But that does not save you.
Lakini hilo halikuokoi.
What saves you is when it comes in here.
Kinachokuokoa ni wakati inapoingia ndani yako.
Amen.
Amina.
And he wants to come.
Naye anataka kuja.
Amen.
Amina.
Now, just believe it.
Sasa amini, muamini nini tu?
Ask him and accept it.
Mumuombe na mpokee.
Say, Lord, I believe you.
Useme Bwana, ninakuamini.
And then you will know when he comes.
Ndipo utajua wakati atakapokuja.
You will know when he comes.
Utajua wakati atakapokuja.
Oh, hallelujah.
Oh, haleluya.
You will feel the Spirit of God pouring into your heart.
Utamhisi Roho Mtakatifu akijimimina ndani ya moyo wako.
Now let me ask you, friends,
Sasa ngoja niwaulize marafiki,
isn't this enough to teach us what the Holy Spirit baptism is?
eti hii inatosha kutufundisha sisi kubatizwa Roho Mtakatifu ni kitu gani?
Yes.
Ndiyo,
It is the pillar of fire,
ni ile nguzo ya moto
Jehovah himself,
ambayo ni Yehova mwenyewe
coming into you.
Akiingia ndani yako.
The angel of the Lord coming into you.
Malaika wa Bwana akiingia ndani yako.
And he said you'll feel it pour into your heart.
Na anasema utamuhisi anapojimimina ndani yako.
Amen.
Amina.
There's some people, when they're seeking the Holy Spirit,
Kuna baadhi ya watu wanapomtafuta Roho Mtakatifu
they begin feeling good.
wanaanza kujisikia vizuri.
They feel the power of God around them.
Wanahisi nguvu za Mungu zikiwazunguka.
They are weeping, they are crying.
Wanalia, wanalia.
They think they have got it.
Wanafikiri wamempata.
They end there.
Wanakomea hapo.
No, that is not it.
Hapana. Hiyo sio jambo lenyewe.
True, it is the Holy Spirit,
Ni ukweli ni Roho Mtakatifu,
but it's the Holy Spirit around you.
lakini ni Roho Mtakatifu akikuzunguka tu.
He's being attracted by your prayers and by your thirst.
Amevutiwa na maombi yako na kiu yako.
He wants to come in, and he has come close.
Anataka kuingia ndani. Sasa amekukaribia.
Don't end there.
Usiishie hapo.
Continue yielding.
Endelea kujitolea.
Continue praying until he comes in.
Endelea kuomba hata ameingia ndani.
And when he comes in,
Na atakapoingia ndani utajua.
you will know. You will feel him pour himself into you.
Utahisi anapojimimina ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
You'll feel the Spirit of God pouring into your heart.
Utamhisi Roho Mtakatifu akijimimina ndani ya moyo wako.
Then when you do,
Ndipo wakati unapofanya hivyo,
raise up your hands and thank him for it.
inueni mikono yenu na mumshukuru kwa ajili ya jambo hilo.
Say, thank you, Lord Jesus.
Sema asante Bwana Yesu.
I am grateful that you give me the baptism of the Holy Spirit.
Nina shukrani kwamba umenipatia ubatizo wa Roho Mtakatifu.
You'll feel the power of God
Utahisi nguvu za Roho Mtakatifu
surge through your body.
zikitiririka kupitia mwili wako.
You will be a different person from that time on.
Utakuwa mtu tofauti tangu wakati huo na kuendelea.
Some people,
Baadhi ya watu
they say you don't feel anything.
wanasema hauhisi chochote.
You don't have to feel anything.
Sio lazima uhisi chochote.
That is the common teaching among message preachers.
Hilo ni fundisho la kawaida sana miongoni mwa waaminio.
But let me ask you, in the book of Acts, when the Holy Ghost came,
Lakini ngoja niwaulize, katika kitabu cha Matendo, mahali wakati Roho Mtakatifu aliposhuka, eti walimuhisi?
did they feel it? Huh? Did they feel it?
Walimuhisi?
Yes.
Ndio.
Whether you like to say yeah, amen or not,
Kama unataka kusema amina ama hutaki,
you cannot confuse that.
huwezi kulichanganyisha hilo.
They felt it.
Walimuhisi.
Otherwise, how did they say?
Vinginevyo ninawezaje kusema
This is that which was spoken by Prophet Joel.
kwamba hichi ndicho kilichonenwa na nabii Yoeli?
And in the house of Cornelius, when he came upon the people,
Na katika nyumba ya Kornelio alipokuja juu ya watu
those who had received him before,
wale waliotangulia kumpokea,
they said, can any man forbid water
na asema nani anaweza kuzuia maji haya?
to these who have received the Holy Ghost the way we received him?
Kwa hawa watu waliopokea Roho Mtakatifu namna ambayo sisi tulimpokea.
So you message people,
Kwa hiyo enyi watu wa ujumbe
liars, who want to say that it comes quietly,
waongo wanaotaka kusema kwamba anakuja kimya kimya,
it comes hidden,
anakuja kifichifichi,
it comes mysteriously.
anakuja kisirisiri.
Where do you find such a Holy Ghost in the Bible?
Unampata wapi Roho Mtakatifu wa namna hiyo kwenye Biblia?
Who received him like that?
Nani aliyempokea namna hiyo
In the Bible, who?
kwenye Biblia? Nani?
Even your very prophet.
Hata nabii wako mwenyewe
Did he receive him like that?
alimpokea namna hiyo?
So why are you changing things?
Sasa kwa nini unasema mambo?
Away with your theology.
Potelea mbali na theolojia yako.
Away with your explanations.
Potelea mbali na maelezo yako.
We want him the way they received him.
Tunamtaka namna ambavyo wengine walimpokea.
Because God does not change.
Kwa sababu Mungu habadiliki.
Now let every person in here bow your head,
Sasa kila mtu aliyopo hapa inamishe kichwa chake kama mnataka.
if you will. Now you ministers standing here around these people,
Sasa ninyi wahudumu mmesimama kuwazunguka hao watu, amkeni muwaendee, muwawekelee mikono.
walk up to them, lay your hands over them. The Bible said they lay hands on them.
Biblia inasema waliwawekea mikono.
Each one of you, now lay your hands over the believer.
Kila mmoja wenu wekeni mikono juu ya waaminio.
That's what we are supposed to do.
Hicho ndicho tunachopaswa kufanya,
Lay your hand over on them who are seeking the baptism of the Holy Spirit.
kuwawekea mikono juu yao wale wanaotafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit coming into our heart.
Roho Mtakatifu akija ndani ya moyo wake.
Now lay your hands over on the believers and ask them to receive.
Wekeni mikono yenu juu ya waaminio na muwaombe wampokee.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I think even if we close, that is enough.
Na hisi hata tukifunga hilo linatosha.
Now we see, we have already seen, you seek it.
Sasa tunaona, tumeshaona kwamba unamtafuta.
And we have already seen that when he comes in you,
Now, sorry. Na pia tumeona anapokuja ndani yako utajua.
that when he comes in you, you will know. Amen.
Amina.
Now, lady,
Sasa mwanamke, sasa wewe mwanamke,
you and I are meeting here this morning.
mimi na wewe tunakutana hapa jioni ya leo.
Okay, this one is good, but not very much about the baptism of the Holy Spirit.
Okay, hii ni nzuri lakini tunaweza tukaiacha.
Amen.
Amen.
Okay. You seeking the Holy Ghost,
Nyinyi mnaomtafuta Roho Mtakatifu,
would you come and kneel around?
eti mnaweza kuja na kupiga magoti kuzunguka hapa?
Won't you come?
Eti mnaweza kuja?
We would like to have you right here now.
Ningetaka kuwaona nyinyi mkiwa hapa sasa hivi.
You'll find favor with God.
Mtapata kibali mbele za Mungu.
This is the way to make the meeting start right.
Hii ndiyo namna ya kufanya mkutano uanze sawa sawa.
Amen.
Amina.
Then he says, there was a song going on.
Kisha nasema kulikuwa kuna wimbo unaoendelea,
Savior, Savior. Then help, help my unbelief.
Yesu, Yesu.
Oh, Savior. Come here. I want you to lead the prayer for
Uje hapa, nataka uongoze maombi.
humble cry.
Sikiliza maombi yangu manyenyekevu.
While on other thou art calling,
Unapozuru wengine usinipite.
do not pass me by. All right now, we are quieting around everybody around now.
Vema sasa, muwe kimya kila mtu sasa.
The personal workers get around the seekers. Personal workers.
Wale watendakazi binafsi.
Now, in the tabernacle,
Sasa hapa maskanini
Brother Branham, there are people you call personal workers.
alikuwa na watu wanaoitwa watendakazi binafsi au wa kujitolea.
Personal workers
Watendakazi binafsi
are those people who have already received the Holy Spirit
ni wale ambao wameshapokea Roho Mtakatifu
and they are mature believers.
na ni waaminio waliokomaa.
So they help these ones
Kwa hiyo wanawasaidia hawa wanaotafuta ili wampokee.
to receive. Amen.
Amina.
Each one here now,
Na sasa kila mmoja wenu hapa sasa,
if you got a loved one here you want to kneel and pray with,
kama una mpendwa wako hapa unayetaka kupiga magoti naye na kuomba naye,
come right ahead.
uje moja kwa moja mbele.
You that is seeking the baptism of the Holy Ghost,
Nyie mnaotafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu,
it's hard telling what will happen right here in the next few minutes.
ni ngumu kusema kile kitakachotendeka hapa baada ya dakika chache.
Now, I will be giving also testimonies
Sasa nitaanza na shuhuda
in Branham Tabernacle, people who receive the Holy Spirit.
katika maskani ya Branham, watu waliopokea Roho Mtakatifu.
You know a brother called George Smith.
Mnamjua ndugu anaitwa George Smith.
He was a son-in-law to Brother Branham.
Alikuwa ni mkwe wa ndugu Branham.
Recently, he was preaching for us in Kampala.
Hivi karibuni alikuwa anatuhubiria kule kanisani Kampala.
I asked him to repeat this testimony. He gave it.
Nilimuomba arudie huu ushuhuda na aliutoa.
Because I had read it in the book called Generations, the Life of a Prophet.
Kwa sababu nilisoma katika kitabu Vizazi vya Maisha ya Nabii.
That book was written by her daughter.
Hicho kitabu kiliandikwa na binti yake.
She's called Angela Smith,
Anaitwa Angela Smith,
a daughter of Rebecca
binti wa Rebecca na Smith.
and Smith. Rebecca, that girl, Angela,
Sasa huyo binti Angela
he went picking testimonies from close acquaintances of Brother Branham.
alienda kukusanya shuhuda kwa wale watu waliokuwa wanamfahamu ndugu Branham kwa karibu,
And they would testify what supernatural they experienced with this man of God.
na walitoa ushuhuda juu ya mambo ya kimbinguni ambayo waliyapitia na huyu mtu William Branham.
Now, his father, Smith, George Smith,
Sasa baba yake ambaye ni George Smith
he said this.
alisema hili.
When Brother Branham realized that he was interested in Rebecca,
Wakati ndugu Branham alipogundua kwamba George Smith anavutiwa na kumuoa binti yake Rebecca,
he called him and talked with him.
alimuita na akaongea naye.
I have no problem you having my daughter,
Mimi sina shida wewe kumchukua binti yangu,
but you won't take her
lakini hutamchukua
until you have the baptism of the Holy Ghost.
mpaka una ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Some of you will say, until you give me ngombe 10.
Baadhi yenu mnaweza kusema mpaka mmenipa ng'ombe 10, 10 cows.
Lakini Branham alikuwa anataka kitu kimoja,
Lakini Branham alikuwa anataka one thing, a holy heart.
Moyo Mtakatifu, Holy Ghost.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, okay.
Okay.
I said Roho Mtakatifu.
Yes, ulisema holy heart. Ulisema moyo mtakatifu.
Moyo, oh, Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost.
Amen.
Amina.
So Joseph started seeking God
Kwa hiyo George akaanza kumtafuta Roho Mtakatifu
that he may fill him with the Holy Spirit.
ili kwamba ajazwe na Roho Mtakatifu.
You brothers who are marrying people's daughters
Nyinyi watu mnaooa mabinti za watu
without the Holy Spirit,
bila kuwa na Roho Mtakatifu, nyie
you are in a big problem.
mpo katika shida kubwa.
Who gave you that formula
Nani aliwapa hiyo kanuni
of approaching marriage like that?
ya kuendea ndoa namna hiyo?
You get the Holy Ghost first.
Pateni Roho Mtakatifu kwanza,
And she gets the Holy Ghost first.
na huyo binti apate Roho Mtakatifu kwanza.
Then you can marry.
Sasa mnaweza kuoana.
Brother Branham said, a man without the Holy Spirit
Ndugu Branham anasema mtu bila Roho Mtakatifu ni mnyama.
is a beast. And now you marry a beast.
Sasa unaolewa au unaoa mnyama.
Itakutoa meno.
It will take two teeth out of you. Ai, atakupiga ngumi meno yote chini. When you are married,
Uliwoa mnyama.
you are married to a beast.
Amen.
Amina.
But let her be filled with the Holy Spirit.
Lakini hebu tujazwe kwanza na Roho Mtakatifu,
And let him be filled with the Holy Spirit.
na huyo mwanaume pia ajazwe na Roho Mtakatifu.
So, George Smith started seeking.
Kwa hiyo huyu George Smith akaanza kumtafuta.
And remember, this is a daughter of the prophet.
Nakumbuka sasa huyu ni binti wa nabii.
You will not come and deceive him
Hautakuja na umrubuni nabii kwamba umempata Roho Mtakatifu na huku hujapata kitu.
that you have got him when you have got nothing. So you have to get the real thing.
Kwa hiyo lazima upate kitu chenyewe.
So he started to desperately, desperately pray.
Kwa hiyo akaanza kuomba kwa kudhikika.
So one time,
Kwa hiyo wakati mmoja
Pele Green came to Jeffersonville
ndugu Pellegrini alikuja kule Tucson, to Jeffersonville
to visit Brother Branham.
kumtembelea ndugu Branham.
And Smith was there praying,
Na George Smith alikuwa pale akiomba, akimtafuta.
seeking. So he called him.
Kwa hiyo akampigia simu,
He said, Brother Pele, I want you to go with this young man
Akasema, ndugu Perry, nataka uende na huyu kijana mahali pako,
to your place. Give him a room to pray.
mpe chumba cha kuombea, anamtafuta Roho Mtakatifu huyu
He's seeking the Holy Spirit. And he is supposed to be my son-in-law.
na anapaswa awe mkwe wangu.
So they went together.
Kwa hiyo wakaenda pamoja, akampa chumba mahali alipokuwa anaomba.
He gave him a room where he was praying. He continued there in the room praying, seeking, praying.
Akaendelea kuomba kwenye kile chumba akimtafuta.
So one time, there are visitors who visited Brother Pilgrim.
Kwa hiyo wakati mmoja kuna wageni ambao walimtembelea ndugu Pellegrini.
So as they were conversing,
Walipokuwa wakifanya ushirika, akasema hata hivyo
said, by the way, there is a young man in there seeking the Holy Spirit.
kuna kijana kwenye kile chumba akimtafuta Roho Mtakatifu.
Let us go and lay hands upon him.
Hebu twende tukamwekee mikono.
These ministers went and laid hands upon him and prayed.
Hawa wahudumu wakaenda na wakamwekea mikono na wakaomba.
When they were praying, George Smith says
Walipokuwa wakiomba, George Smith anasema
he saw light come from heaven,
aliona nuru inakuja kutoka mbinguni
like a ray, a sharp ray of light.
kama mwali mkali wa nuru ukaja juu yake
It came to him, and he was filled with the Holy Spirit.
na akajazwa na Roho Mtakatifu.
Immediately,
Dakika hiyo hiyo simu ikaita.
a phone rang. Brother Pilgrim went and picked the phone.
Ndugu Pilgrim alienda na akapokea hiyo simu.
Who was on the phone?
Nani alikuwa kwenye hiyo simu?
Brother Branham.
Ndugu Branham.
And he said, give me that young man.
Akasema, nipe simu huyo kijana niongee naye.
So they called him to the phone.
Kwa hiyo wakamuita, njoo uongee, njoo.
And Brother Branham told him, Brother George, I wanted to be the first one
Na ndugu Branham akamwambia, ndugu George, nilitaka niwe mtu wa kwanza kukupongeza kwa kumpokea Roho Mtakatifu.
to congratulate you for receiving the Holy Ghost. Hallelujah.
Haleluya!
The Holy Ghost is real.
Roho Mtakatifu ni halisi.
Now, you are very excited
Sasa mmeshangilia sana hiyo kwamba ndugu Branham aliona.
that Brother Branham saw it. But I want us to see another factor here.
Sasa nataka tuone nyanja nyingine hapa au jambo lingine hapa.
Still, Brother Branham, prophet as he was,
Hata hivyo ndugu Branham akiwa nabii kama alivyokuwa,
even if you are his child,
hata kama wewe ni mtoto wake,
he cannot give it to you.
hata kupatia.
It is only God who gives the baptism of the Holy Ghost.
Ni Mungu ndiye anayetoa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And he has to look at your heart,
Na inabidi aangalie moyo wako
that you are serious.
kwamba unamaanisha, unachukulia kwa uzito, unataka
You mean it. You want it above your own life.
zaidi ya maisha yako yote.
Now,
Sasa
to take the right, each one of you seeking the Holy Spirit, the Holy Ghost,
kwa kuliweka hilo sawa, kila mmoja wenu anayetafuta Roho Mtakatifu, nendeni upande huu.
go right this way. Ministers are going with you
Wahudumu wataenda pamoja nanyi
to go over there and stay there
na kwenda nanyi hapo na kudumu nanyi hapo mpaka Roho Mtakatifu anapokuja.
until the Holy Ghost comes. I want to deal with the rest of the congregation.
Mimi nataka nishughulike na kundi lililosalia la kusanyiko kwa dakika moja.
Just a minute. There will be no prayers for the sick.
Hakutakuwa na maombi kwa ajili ya wagonjwa.
Just remember that.
Kumbukeni tu hilo.
We are going to get things started right.
Tunataka kwenda kuanza mambo sawa sawa, ndipo tutaenda kuyafanya sawa sawa.
Then we are going to do right. If it's going to come back, if it's going to come back, there is something wrong. We want it right.
Kama tutarudi tupate kitu kingine, kuna jambo kasoro, tunataka ianze sawa sawa.
Go right this way.
Nendeni upande huu hapo, enyi wahudumu, ninyi mnaotoa maelekezo, nendeni nao sasa.
Over there, ministers, you instructors, go with them now. Purpose in your heart
Kusudieni mioyoni mwenu
that you're not going to come off your knees
kwamba hamtainuka magotini mwenu
if it takes from now Till Saturday night,
Kama hilo jambo litagharimu kuanzia dakika hii hata Jumamosi usiku,
how long shall I tarry?
ningoje kwa muda gani?
Until you are endured.
Hata mtakapojazwa.
How long is until?
Sasa hiyo mpaka ni muda gani?
Until you receive.
Ni mpaka mtakapompokea.
Until you receive it.
Mpaka mnampokea.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, if I receive the Holy Ghost right now,
Sasa kama nikipokea Roho Mtakatifu sasa hivi,
I say I believe there.
ninasema
I believe there is one brother here seeking the Holy Ghost,
ninaamini kuna ndugu mmoja hapa anamtafuta Roho Mtakatifu
which is Brother Wood.
ambaye ni ndugu Wood.
My point here
Sasa point yangu hapa
is there were brothers in Branham Tabernacle
kwamba kulikuwa na wandugu kwenye maskani ya Branham
who would be seeking the Holy Ghost,
ambao wangekuwa wakimtafuta Roho Mtakatifu
and they would be known to be seeking.
na wangejulikana kwamba hawa wanamtafuta hawa.
Do you have people in your church that you know they are seeking?
Mna watu makanisani kwenu ambao mnawajua kwamba hawa wanatafuta?
Brother Branham had them.
Ndugu Branham alikuwa na watu wa namna hiyo.
He knew that one is seeking, the other is seeking.
Alijua yule ndugu anatafuta, yule anamtafuta, yule dada anatafuta, huyu anaye tayari, yule mwingine pia anaye, yule mwingine anatafuta.
This one has, that one has, the other one is seeking. Hey,
Hey,
it should be like that.
inapaswa iwe namna hiyo.
Brother Wood,
Ndugu Wood,
I don't mean to call you out,
simaanishi kukuita,
but we are just brethren here and we are wanting to say this.
lakini sisi wote hapa ni ndugu na tunataka kusema hili.
And he's seeking the baptism of the Holy Ghost.
Na yeye anatafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Now, if Brother Banks received the Holy Ghost here, there,
Sasa kama ndugu Banks alipokea Roho Mtakatifu pale njia inayostahili,
the correct way, if he received it according to the Bible,
kama alimpokea kulingana na Biblia,
he would rise up there, speak it.
atainuka pale na kuunena,
He would speak it in English
angeunena katika Kiingereza na kusema
and say, Jesus Christ, the Son of God,
Yesu Kristo mwana wa Mungu
has raised from, he has raised.
amefufuka.
He was speaking it with fiery prophecy that tells it.
Alikuwa akizungumza hiyo kwa unabii ambao alikuwa akiusema.
I know he is,
Ninajua yeye ndiye.
because he's just come into my heart.
Najua kwamba Yesu amefufuka kwa sababu ameingia moyoni mwangu.
He's the Son of God.
Yeye ni mwana wa Mungu.
My sins are gone.
Dhambi zangu zimeenda.
There is something happened to me.
Kuna jambo fulani limetendeka kwangu.
There you are.
Haya basi,
That is speaking tongues.
huko ni kunena kwa lugha.
How hear we every man in our language?
Kila mtu anatusikia kwa lugha yake mwenyewe.
No.
Sasa
He was explaining how they received the Holy Ghost on the day of Pentecost.
alikuwa anaelezea jinsi walivyopokea Roho Mtakatifu katika siku ya Pentekoste, kwamba wangenena kwa lugha yao,
You will speak in your language. You will speak in your language.
kwamba wewe ungenena kwa lugha yako,
But people of other dialects
lakini watu wa lugha zingine
will hear in their own languages.
watasikia kwenye lugha zao wenyewe.
But now you see the example of someone who has received the Holy Spirit.
Lakini sasa unaona mfano wa mtu aliyepokea Roho Mtakatifu.
Jesus, the Son of God, is risen.
Yesu ni mwana wa Mungu, amefufuka.
I know he's risen because he has just come in me right now.
Ninajua amefufuka kwa sababu ameingia ndani yangu sasa hivi.
Oh my.
Oh jamani, unamhitaji,
You need it. It is real.
ni halisi.
I like quoting the prophet
Napenda kumnukuu nabii ili kwamba mjue
so that you may know I'm not speaking my own things.
sizungumzi mambo yangu mwenyewe.
I know you people believe the baptism of the Holy Spirit,
Najua nyewe watu mnaamini ubatizo wa Roho Mtakatifu,
but I want to make the point strong.
lakini nataka kufanya point iwe nzito yenye nguvu.
What about you over here in the wheelchair?
Vipi kuhusu nyinyi hapo kwenye gari la machela?
You believe that is your son sitting there
Mnaamini huyo ni mwanao aliyeketi pale
that just said that then
ambaye tu amesema hivi?
that is your son.
Huyo ni mwanao.
You got cancer on your face.
Una kansa usoni mwako.
You are hard hearing.
Unasikia kwa shida.
You are seeking the baptism of the Holy Ghost.
Unamtafuta Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu.
That's right.
Hiyo ni sawa.
If you believe it with all your heart,
Kama unaamini kwa moyo wako wote,
you believe it for him, son.
unaamini kwa ajili yake mwanangu,
You believe it with all your heart.
unaamini kwa moyo wako wote, mwambie masikioni mwake, mwekee mkono wako juu yake, na hebu apokee ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Tell him in his ear. Lay your hand upon him and let him receive the baptism of the Holy Ghost. Praise God.
Bwana asifiwe.
All those are quotations
Oh, hizo ni nukuu
to prove that people seek the Holy Spirit.
kuthibitisha kwamba watu wanatafuta Roho Mtakatifu.
Until now, Brother Branham could even sit in the discernment
Hata hapa nabii angeweza kuona katika mstari wa upambanuzi
of those who are seeking the Holy Spirit.
juu ya wale wanaotafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Now let me skip some quotations here.
Sasa ngoja nivuke baadhi ya nukuu hapa.
There are so many quotations.
Kuna nukuu nyingi sana kuhusu jambo hilo.
Amen, about it. Let me read. Oh, brother, sister, we are at Kadesh Barnea.
Oh, ndugu dada, tupo Kadesh Barnea.
We are testing now.
Tunajaribu sasa.
Last night, that the Holy Spirit fell upon us.
Usiku uliopita Roho Mtakatifu alitushukia,
Come in among us,
akaja miongoni mwetu katika upepo uendao kasi,
in like a rushing wind. It settled upon many of you.
na akashuka juu yenu wengi wenu, na akatulia juu yenu.
He settled just upon them. Today, ministers have been visiting homes here and there,
Lakini leo wahudumu wamekuwa wakitembelea nyumba hapa na pale, wakiweka mikono yao
laying on hands and praying for them that is seeking the Holy Ghost.
na wakiwaombea wale wanaomtafuta Roho Mtakatifu.
Don't you take a substitute.
Msichukue kibadara.
Don't you take some kind of a noise.
Usichukue aina fulani ya kelele.
Don't you take some kind of a sensation.
Usichukue namna fulani ya msisimko.
You wait there till God has molded you and made you a new creature, made you a new person.
Wewe subiria pale mpaka Mungu amekufinyanga na kukufanya kiumbe kipya, amekufanya uwe mtu mpya.
You are testing it now.
Unamjaribu sasa, ukimjaribu tu,
Just testing it. But let the dove lead you right to the table.
lakini hebu huyu huwa akuongoze mpaka mezani,
And the lamb and the dove sat down
na mwanakondoo na huwa waketi chini
and feast forevermore upon the word of God.
na kula milele yote juu ya neno la Mungu.
Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And then I want all the church to receive the Holy Ghost.
Na kisha nataka kanisa lote wapokee Roho Mtakatifu.
Now, my daughter-in-law
Sasa mkwe wangu wa kike ameketi hapa.
is sitting here. Not because she's my daughter-in-law,
Si kwa sababu yeye tu ni mkwe wangu,
but because she's here.
lakini kwa sababu yuko hapa.
She is one of the finest girls that I know of.
Ni miongoni mwa wasichana wazuri sana ni wajuao.
She's a dandy girl, Lois.
Ni msichana mzuri Loisi.
And she's come up out of great things from her background,
Naye ametoka katika mambo mengi makuu mahali alikotokea.
where she had to come out of a family who didn't worship God and so forth.
Mahali ambapo ilimbidi kutoka katika familia isiyomwabudu Mungu na kadhalika.
I feel sorry for the child.
Namhurumia huyo mtoto.
Have to come up like that.
Ingebidi alelewe jinsi hiyo.
And now she's seeking the Holy Ghost
Na sasa anamtafuta Roho Mtakatifu.
and has fasted till she can't hardly stand up.
Naye amefunga sana hata ni vigumu kwake kusimama,
Fasting and praying for the Holy Ghost.
akifunga na kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Now let me ask you,
Sasa ngoja niwaulizeni.
if the daughter-in-law of Brother Branham
Sasa kama mkwe wa ndugu Branham
had to fast and pray
ilimbidi afunge na kuomba,
till she was too weak
hata alikuwa ni dhaifu sana,
that she could hardly stand,
angesimama kwa shida, unawazia nini?
how do you think you'll get him different?
Utampata kwa njia tofauti.
Amen.
Amina.
If you were the one
Kama wewe ungekuwa ndio mtu
who was a member of Brother Branham's family,
ambaye ungekuwa ni mmoja kati ya familia ya ndugu Branham,
I could have said, Brother Branham prayed for us.
ungesema ndugu Branham alishaga tuombea.
But no, Brother Branham could not give him to you.
Lakini hapana, Ndugu Branham asingekupatia Roho Mtakatifu wewe.
You had to sweat it out on the knees and pray and fast and plead with God and plead and plead and plead and plead until God gives it to you.
Ingebidi umtolee jasho magotini pako na uombe na ufunge na umlilie Mungu na usihi na kusihi na kusihi hata Mungu anakupatia.
So why are we not seeking?
Kwa hiyo kwa nini hatumtafuti?
Let me ask you people.
Ngoja niwaulizeni enyi watu.
How many have received that experience that I'm talking about?
Ni wangapi kwenu ambao wamepokea huo uzoefu ninaouzungumzia?
Raise your hand.
Inueni mikono yenu.
Okay, some good number.
Okay, idadi inaridhisha.
Some number, well, wonderful.
Hai, ni nzuri hiyo namba.
How many haven't?
Wangapi ambao hawajampokea bado?
You have not received that experience.
Ambao hawajapokea bado huo uzoefu?
Raise properly.
Inueni mkono vizuri.
Some are scared of raising.
Wengine wanaogopa kuinua.
God knows you.
Mungu anajua.
So,
Aha.
How many don't know?
Wangapi hawajui?
Only one person who doesn't know. No, what about some of you who didn't raise from any of the two sides?
Kuna mmoja ndo haelewi, lakini vipi kuhusu nyie ambao hamjanyanyua mkono upande wowote?
Eh? What's the problem with you?
Shida yenu ni nini? Mna shida gani?
Now, this is not a matter to joke with about.
Sasa hili jambo sio la mzaha.
You either have received
Ni ama umempokea
or you don't have it.
ama hunaye.
I'd rather sympathize with someone who says, I don't know.
Ni afadhali ningeweza kuvumiliana na mtu ambaye anasema hajui.
Maybe he or she received an experience,
Labda alipokea uzoefu fulani ila hana hakika sana
but is not very sure that that was it.
kwamba huo uzoefu ulikuwa ndiyo mwenyewe.
But what I can advise you who doesn't know,
Lakini kila naweza kukushauri wewe ambaye haujui,
continue seeking.
endelea kumtafuta.
Brother Branham said you better seek, you'd rather seek him when you have him
Na Biblia anasema ni afadhali umtafute huku ukiwa naye
for confirmation
kwa ajili ya uthibitisho
than for you to take it for granted.
kuliko kuchukulia kwa kubahatisha, yaani kuliko kuchukulia tu kawaida.
Now, how many are seeking?
Hapana. Sasa wangapi wanamtafuta?
Seeking.
Wanamtafuta.
You can put down your hands.
Mnaweza kushusha mikono yenu.
I know some of you are not seeking. Many of you are not seeking.
Najua wengi hapo hawamtafuti.
But you are just saying, I don't have him.
Lakini mnasema kwamba sina.
And once in a while I ask God.
Na kipindi fulani kilichopita nilimuuliza Mungu,
Once in a while I ask God.
mara moja kwa wakati nilimuuliza Mungu
That is not seeking.
kwamba huko sio kutafuta.
Because you mention it in prayer once in a while.
Aha, kwa sababu unamtaja mara moja moja kwenye maombi.
Seeking is where you stay on the knees
Kumtafuta ni mahali unapokaa magotini
and plead and plead and plead.
na kusihi na kusihi na kusihi.
And if you lost your child
Na kama utapoteza mtoto wako
and you start looking for that child,
na ukianza kumtafuta huyo mtoto, hutalala.
you will not sleep. If your child got lost
Kama mtoto wako akipotea
and you start looking for that child, you will not go home and sleep.
na utaanza kumtafuta huyo mtoto, hutarudi nyumbani kulala.
You will go through this Tanzania.
Utapitia hapa Tanzania,
You will go to police, you go to the hospital, you will go through the trenches.
utaenda polisi, utaenda hospitali, utaenda kwenye mashimo.
Now that is seeking.
Sasa hivyo ndivyo unavyotafuta.
Someone is on the knees seeking.
Mtu fulani akiwa magotini akitafuta,
You are seeking until you get.
unatafuta mpaka unapata.
Amen.
Amina.
Now, well, let me try to finish.
Sasa labda nijaribu kumaliza.
I can see some people feeling tired.
Naona watu wanasikia kuchoka na mko sawa.
And you are right. We have been here since morning.
Tumekuwa hapa tangu asubuhi.
I have many other quotes I was going to read, but let me leave them.
Nina nukuu nyingine nyingi ningeweza kuzisoma, lakini ngoja niziache.
Let me try to finish.
Labda nijaribu kumaliza.
Now, When Brother Branham preached the message, what is the Holy Ghost?
Sasa wakati ndugu Branham alipohubiri ujumbe Roho Mtakatifu ni nini
And what was it given for?
na Roho Mtakatifu alitolewa kwa kusudi gani,
He put such an emphasis.
anaweka msisitizo sana.
On the 19th of December,
Tarehe 19 ya mwezi wa 12 aliwaambia
he told them, those who don't have the Holy Ghost,
wale wasio na Roho Mtakatifu,
like you have raised their hands, go into rooms,
kama nyie mlioinua mikono, ingieni vyumbani,
stay there,
kaeni humo,
close the door and stay there.
fungeni milango mkae humo.
You may leave us with your telephone.
Mnaweza mkatuachia simu zenu,
We shall be calling you and encouraging you and guiding you.
tutakuwa tukiwapigia na kuwaelekeza na kuwatia moyo.
We will send helpers.
Tutawatumia watu wa kuwasaidia.
If you're a man, we shall send a man.
Kama ni mwanaume tutawatumia wanaume.
If you're a woman, we shall send a woman.
Kama ni mwanamke tutamtumia mwanamke.
If you're a family, we shall send a deacon.
Kama ni familia tutawatumia shemasi.
But stay there.
Lakini kaeni humo.
If Christmas finds you there,
Kama Christmas itawakuta humo,
still don't come out.
hata hivyo msitoke.
Stay there
Ngojeni
until you have received.
hata mmempokea.
That was 19th of December.
Hiyo ilikuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 12.
He told them, if Christmas finds you there,
Hata Christmas ikiwakuta mkiwa mpo humo bado,
don't say, it is Christmas, I have to come out.
sema sasa, sasa hivi Christmas ngoja nitoke.
Stay there.
Kaeni humo.
Stay there.
Kaeni humo.
Let nothing get you from there
Chochote kisiwatoe kutoka humo
until you have received.
hata mmempokea.
If you ever get that book that was written by Angela Smith, if you ever get,
Kama utawahi kupata hicho kitabu kilichoandikwa na huyo binti anaitwa Angela Smith,
there is another brother who gives his testimony in that book.
kuna ndugu mwingine ambaye anatoa ushuhuda katika hicho kitabu.
He said, when Brother Branham preached that message,
Anasema wakati ndugu Branham alipokuwa akihubiri huo ujumbe,
it shook the tabernacle.
maskani ilitikisika.
It shook the tabernacle.
Yaani ule ujumbe uliitikisa maskani.
He said, I went home
Anasema naenda nyumbani. Nilienda nyumbani.
and I started seeking the Holy Spirit.
Yaani huyo ndugu anasema baada ya huo ujumbe ulivyohubiriwa ukatikisa maskani, aliondoka kwenda nyumbani akaanza kumtafuta Roho Mtakatifu.
He said, around that time,
Akasema kwa yapata wa majira hayo,
Brother Branham came to my place hunting.
ndugu Branham alikuja mahali pangu akiwinda au akinitafuta.
To hunt.
Alikuja kwenye yale maeneo kuwinda.
Yeah, to hunt animals.
Kuwinda wanyama.
And he told me, I can see, brother, you are seeking the Holy Spirit.
Na aliniambia, naweza kuona ndugu unamtafuta Roho Mtakatifu.
And I can see the Holy Spirit hover is all around you.
Na naweza kumwona Roho Mtakatifu akikuatamia.
He said, you receive him.
Utampokea?
Yeah, you receive him.
Utampokea.
He said, I'm going back to Jeff.
Akasema naenda tena Jeffersonville,
I'll return after 1 month.
nitarudi baada ya mwezi mmoja.
But if I find that you have not received,
Lakini nikikukuta bado haujampokea,
I will kneel with you and stay with you until you receive.
nitapiga magoti na wewe na nikakaa na wewe hata umempokea.
And now before Brother Branham returned,
Sasa kabla ndugu Branham hajarudi, ndugu anasema
the brother says, someone sent him a tape of Brother Branham,
ndugu fulani alimtumia kanda ya ndugu Branham,
meaning he was staying very far.
ikimaanisha kwamba alikuwa anakaa mbali sana.
So they sent him up some of Brother Branham that had previously preached.
Walimtumia baadhi ya kanda ambazo ndugu Branham alihubiri hilo somo hivi karibuni.
And he said when he was listening to that tape,
Na akasema alipokuwa akiisikiliza hiyo kanda,
the Holy Ghost came in him.
Roho Mtakatifu akaingia ndani yake
He was filled.
na akamjaza.
Now let me ask you, in Branham Tabernacle,
Sasa ngoja nikuulize, kama maskani ya Branham,
if he used to preach in such a way
kama alikuwa akihubiri katika hiyo namna
that he would put them in desperation that much
kwamba hayo mahubiri yake yangeweza kuwaingiza katika kudhikika kiasi hicho,
until they had to go and close themselves and pray and fast.
Hata wangeenda na kujifungia milango na kuomba na kufunga,
Because the token has to be applied.
kwa sababu ile ishara ilibidi ipakwe,
They should not do anything else until they have received it.
na wasingefanya kitu kingine chochote mpaka wamempokea.
And when they received him, they knew they have received.
Na walipompokea walijua wameshampokea.
How about us?
Vipi kuhusu sisi?
Why are we relaxed?
Kwa nini tumelegea?
Do you want to be a foolish virgin?
Unataka kuwa mwanamwali mpumbavu?
Let us stand on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
If you have not received the Holy Ghost,
Kama haujampokea Roho Mtakatifu, ndugu yangu, dada yangu, kuanzia hapa nendeni, tafuta mahali, kaa pale katika maombi, usiondoke mpaka una Roho Mtakatifu.
brother, sister, from here, go find a place, stay there in prayer. Don't leave until you have the Holy Ghost. If you have to leave, say you are too busy at work,
Kama unasema labda uko busy kazini,
get a room.
tafuta chumba.
Say, every time I come back from work,
Sema kila mara nitakaporudi kutoka kazini
I'm going to sleep here in this room.
nitalala kwenye hichi chumba
No mattress,
bila godoro,
just mukeka, just a mat.
mkeka tu, just a carpet.
And I will stay here and I will be praying every night.
Na nitakaa hapa, nitakuwa nikiomba kila usiku.
I will not stop this exercise
Sitakomesha hili zoezi
until I have received the Holy Ghost.
mpaka nimempokea Roho Mtakatifu.
When I come back,
Nitakaporudi tena,
let it be that you will have received the Holy Ghost.
hebu na iwe kwamba utakuwa umeshampokea tayari Roho Mtakatifu.
Let it be that the hands that are raised now,
Hebu iwe ile mikono iliyoinuliwa,
we shall have new, new hands.
tutakuwa na mikono mipya.
But you have raised your hand,
Lakini mlioinua mikono yenu
you will have received the Holy Ghost.
mtakuwa mmempokea Roho Mtakatifu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Pass me not, O gentle Savior.
Usinipite Mwokozi,
Hear my humble cry.
unisikie
Oh, while on others thou art
unapozuru wengine, usinipite.
calling, oh Savior, yes,
Yesu, Yesu, unisikie
yes, hallelujah. Oh, hallelujah.
unapozuru wengine, usinipite.
And oh, amen.
Amen.
I want us pastors to hold our hands.
Nataka sisi wachungaji tushikane mikono.
If you're there,
Kama uko hapo
you want the Holy Spirit,
na unamhitaji Roho Mtakatifu, inua mikono wako kwa Bwana.
raise your hand to the Lord. Amen.
Amina.
I'm going to lead the prayer.
Taenda kuongoza maombi.
Believe God that He is going to fill you with the Holy Spirit.
Aminini Mungu kwamba Mungu anaenda kuwajaza na Roho Mtakatifu.
He sees your hunger
Anaona njaa yenu.
and promise that from here,
Na muahidi kwanza, kuanzia hapa hamtaenda kupumzika.
you are not going to rest. Brother and sister,
Ndugu yangu, dada yangu,
it is getting too late.
saa imechelewa sana.
The Lord is about to take his church.
Bwana yu karibu kuchukua kanisa lake.
Don't remain like that.
Usibaki namna hiyo.
Let the token be applied.
Hebu ile ishara ipakwe.
Let your lamp be filled with oil.
Taa yako na ijazwe mafuta.
Oh, dear loving, kind Heavenly Father,
Oh Mungu mpendwa wa Baba wa mbinguni,
I can only preach it,
Ninaweza tu kuhubiri,
but it is you who gives it, Lord.
lakini ni wewe unayemtoa Bwana.
We are your servants, Lord.
Sisi ni watumishi wako Bwana.
We hold our hands in agreement.
Tunashikana mikono katika mafatano
And your people who are seeking the Holy Spirit,
ili kwamba watu wako wanaomtafuta Roho Mtakatifu,
and even those who have not been seeking,
hata wale ambao wamekuwa hawamtafuti,
they are going to start seeking, Lord.
tunaenda kuanza kumtafuta Bwana
As they have raised their hands,
kama walivyoinua mikono yao.
we pray for them, Lord.
Tunawaombea Bwana, warehemu e Bwana.
Have mercy upon them, Lord. Look at the hunger of their hearts.
Tazama njaa ya mioyo yao,
Look at the thirst of their hearts, Lord.
tazama kiu ya mioyo yao.
Please, Lord, have mercy upon them, Lord, and fill them with the Holy Spirit.
Tafadhali Bwana, warehemu e Bwana, na uwajaze na Roho Mtakatifu.
You promised it, Lord.
Ulimwahidi e Bwana,
It is all that we need.
yeye ndiyo yote tunayoyahitaji.
It is very, very important,
Ni wa muhimu muhimu sana Bwana,
beyond what we can emphasize.
zaidi ya vile tunavyoweza kusisitiza.
Father, have mercy upon your bride.
Baba, umrehemu bibi harusi wako Bwana, na umwarehemu Bwana, na uwapatie ile ahadi ambayo uliwaahidi.
Have mercy upon them, Lord God. And give them the promise that you promised them. For you said it through the mouth of your servant Peter.
Ulisema kupitia kinywa cha mtumishi wako Petro,
For this promise is unto you
kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu
and to your children, Jews, and to them that are far off,
Wayahudi na wale walioko mbali,
Jews and Gentiles,
wa taifa na Wayahudi,
as many as the Lord our God shall call.
na kadiri wote ambao Bwana Mungu atawaita wamjie.
You have called these people, Lord.
Umewaita hawa watu Bwana,
They have not called themselves.
hawajajiita wenyewe, ni wewe uliowaita e Bwana, na hii ahadi ni kwa ajili yao.
It's you have called them, Lord. And this promise is unto them. Fill them, Lord.
Wajaze Bwana, wajaze Baba.
Fill them, Father. We pray for them, Lord.
Tunawaombea Baba katika jina la Yesu Kristo mwanao.
In the name of Jesus Christ, your Son. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Stand.
Orofani walikuwa pamoja, na aliposhuka Roho aliyeahidiwa, e Bwana, e Bwana, tujaze na nguvu, tujaze Bwana, tujaze, tubatize sasa.
I say, Bwana Hallelujah.
Nguvu hizo zilishuka kama upepo mkuu, ndimi za moto zikaja zikakalia watu. E Bwana, Bwana, tujaze na Roho, tujaze e Bwana, tujaze, tubatize sasa.
Father,
Baba,
Lord, this piece of cloth,
Baba, kipande hichi cha nguo,
a handkerchief,
handkerchief, kitambaa
it represents a sick person.
kinawakilisha mtu aliye mgonjwa.
We pray for this person.
Tunaombea mtu huyu Bwana.
If he was here,
Kama angelikuwa hapa,
we were going to lay hands upon him.
tungemwekea mikono, lakini hayuko hapa.
But he's not here. He's represented by this piece of cloth.
Amewakilishwa na kipande hichi cha nguo.
I pray, Lord God, that you have mercy upon this person.
Ninaomba Bwana Mungu, mrehemu mtu huyu Bwana.
Whatever he's suffering from,
Chochote anachosumbuliwa nacho, tunajua ni shetani.
we know it is the devil. When this piece of cloth touches his body,
Wakati kipande hichi cha nguo kitakapogusa mwili wake,
let the devil leave.
acha huyo pepo amtoke.
Let the Holy Spirit go through his body.
Roho Mtakatifu na atiririke kupitia mwili wake na kumponya.
and heal him. You are the same yesterday, for today, and forever.
Wewe ni yule jana, leo na hata milele.
As you did it with Paul,
Kama ulivyotenda na Paulo,
and as you did it with Brother Branham,
kama ulivyotenda na ndugu Branham,
I hold it in my hand.
ninakishikilia mkononi mwangu.
Let the anointing go with it
Hebu upako uende pamoja nacho
and heal this sick person.
na kumponya huyu mtu mgonjwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
In the name of the Lord Jesus Christ. Amen.
Amina.